Salama wapendwa, hapo mko poa na mnaendelea salama. Karibu jikoni tuandae hii pilau maarufu kama Kabul pilau. Ni nzuri sana kwa kweli. Injika pani yako jikoni kisha utaweka mafuta kiasi kidogo tu. Baada ya hapo utaweka carrot. Ni vizuri carrot ziwe nyingi na uwe umezisaga au umezikwangua kama unavyoona hapo katika video. Utazikaanga kwa muda kama dakika 2 hivi au moja na nusu, kisha utaongeza zabibu kavu nyeusi. Nazo zikaange kiasi kidogo tu, kisha utazitoa katika mafuta. Baada ya hapo utaongeza kitunguu maji, na ni vyema kitunguu maji kikawa kingi cha kutosha. Kitakapolainika na kutoa aroma, ongeza kitunguu thomu kama kijiko kimoja, nacho kaanga vizuri kabisa. Kikishatoa aroma, utaongeza tomato paste kijiko kimoja. Ichanganye vizuri, ikaange, ikaangike vizuri kama unavyoona hapo katika video. Pembeni nilikuwa nina kuku, unaweza ukakata uwezavyo, ila mimi nilipenda kukata kuku mmoja nikapata vipande viwili, nikiwa nina maana ya nusu kwa nusu. Utachanganya vizuri kisha funika, acha kuku ajichanganye vizuri na ule mchanganyiko wako wa mara ya kwanza. Baada ya hapo utaongeza binzari nyembamba nzima nzima zile kama unavyoona hapo, na kisha utaongeza pilau masala ya kutosha tu kama vijiko viwili hivi au kutegemeana na wingi wa pilau unayopika. Baada ya hapo changanya vizuri vichanganyikane na yule kuku, kisha utafunika ili viungo vienee vizuri katika kuku. Baada ya hapo sasa ukifunua utakuja kuongeza nyanya ya tunda ambayo ni fresh umeisaga kama hivyo. Zinaweza zikawa mbili au moja kubwa. Kisha utaongeza na carrot pamoja na zile zabibu kavu kiasi kidogo tu, kwa sababu vile bado tuna matumizi navyo. Utachanganya vizuri kisha utafunika, acha viivane vichanganyikane vizuri, kisha utaongeza maji. Na maji pima ujue mchele wako. Kama ni mgumu sana kulainika au kuiva, utaweka maji ya kutosha. Baada ya hapo usisahau kuongeza chumvi, funika, acha yachemke. Yakishachemka utatoa wale kuku kama hivyo, maana tutakuwa tumeshapata supu nzuri ya kuku. Kisha utaongeza mchele wako kama unavyoona hapo, utapunguza jiko kabisa, funika na acha mchele uive mpaka ukauke. Sasa kwenye wale kuku nilienda mimi nikawaoka, lakini sio lazima, unaweza pia ukawakaanga. Wali ukishakauka kama hivyo utaugeuza vizuri. Baada ya kugeuza sasa utarejesha ile carrot pamoja na zabibu ulizozikaanga kama hivyo unavyoona. Na pia kama una siagi, weka siagi kama hivyo. Baada ya hapo funika na parchment paper, punguza moto, wacha chakula kiive kwa mvuke. Sasa mimi kwa upande wangu kuku niliwapaka mafuta na paprika kiasi hivi na chicken masala, kisha nikawaoka kwa moto kama 180 kwa nusu saa hivi. Chakula kikishakauka kama hivyo unavyoona hapo katika video, unaweza ukageuza na tayari kwa ajili ya kuwa serve. Na kama ulibakisha carrot pamoja na zabibu, nazo utapambia ukiwa unaenda kuweka mezani. Mpendwa, hii recipe ni nzuri sana na hii pilau ni tamu mno. Nina imani hautoacha kujaribu. Na pia usisahau kulike, kushare hii video na watu wapendao, kucomment kama hujaelewa mahali popote, na pia vitu vyote nilivyotumia nitakuwekea hapo chini kwenye description box ili iwe rahisi kwako. Na yote kabisa usiache kusubscribe kwa recipe nyingi nzuri zinazokuja. Hadi wakati mwingine wapendwa, ninawapenda sana. Shukran.